Amejaa neema, ni mwingi wa fadhili. Amejaa huruma na si mwepesi wa hasira. Amejaa neema, ni mwingi wa fadhili. Nafsi yangu umuhimidi Bwana, na vyote vilivyomo ndani vilihimidi jina lake takatifu. Umuhimidi Bwana, usizisahau fadhili zake zote. Bwana amejaa huruma na neema, si mwepesi wa hasira. Amejaa huruma na neema, si mwepesi wa hasira. Amejaa huruma na neema, si mwepesi wa neema, na pia si mwepesi wa hasira. Amejaa huruma na si mwepesi wa hasira. Amejaa neema, ni mwingi wa fadhili. Amejaa huruma na si mwepesi wa hasira. Amejaa neema, ni mwingi wa fadhili.
Tumsifu Yesu Kristo. Leo ni Jumatano ya juma la kwanza la Majilio. Tafakari yetu ya leo inatoka somo la kwanza, somo kutoka kitabu cha Nabii Isaya sura ya 25 aya ya 6 hadi ya 10, na injili yetu kutoka Injili ya Mathayo sura ya 15 aya ya 29 hadi 37. Kuwaletea tafakari ni mimi Padre Beda Komba kutoka jimbo la Mbinga. Siku ile Yesu alifika kando ya bahari ya Galilaya, akapanda mlimani akaketi huko. Wakamwendea makutano mengi wakimletea viwete, vipofu, mabubu, vilema na wengine wengi. Wakawaweka miguuni pake, akawaponya. Hata ule mkutano ukastaajabu walipowaona mabubu wanasema, vilema wanakuwa wazima, viwete wanakwenda na vipofu wanaona. Wakamtukuza Mungu wa Israeli. Yesu akawaita wanafunzi wake akasema, nawahurumia mkutano, kwa kuwa yapata siku tatu wamekaa pamoja nami, wala hawana kitu cha kula. Tena kuwaaga wakifunga sipendi, wasije wakazimia njiani. Wanafunzi wake wakamwambia, tupate wapi mikate mingi hapa nyikani hata kushibisha mkutano mkuu namna hii? Yesu akawaambia, mnayo mikate mingapi? Wakasema, 7 na visamaki vichache. Akawaagiza mkutano waketi chini. Akaitwaa ile mikate 7 na vile visamaki, akamshukuru, akavimega na akawapa wanafunzi wake, na wanafunzi wakawapa makutano. Wakala wote wakashiba, wakayaokota masazo ya vipande vya mikate makanda 7 yamejaa. Neno la Bwana. Mpendwa mtazamaji wa TBC1, Mwinjili Mathayo anatueleza juu ya ukarimu wa Mwenyezi Mungu ulivyopita matarajio yetu sisi wanadamu. Yesu analetewa watu wenye matatizo mbalimbali, naye anawaponya katika matatizo yao. Watu hao wana matatizo ya ukiwete, upofu, ububu na vilema. Kumbe tunaposikia matatizo yao tunashawishika kuona kama ni wao tu wenye matatizo hayo.
Kumbe tukirudi ndani ya mioyo ya kila mmoja wetu, tunagundua kuwa tuna vilema vya imani. Tunamhitaji Yesu atuponye. Hatusongi mbele katika mambo ya imani yetu. Tumekuwa watu tunaohangaika na imani zingine, tunasahau kuwa Kristo Masia wetu ndiye Mwokozi wetu, anakuja kwa ajili ya kutukomboa sisi wanadamu kutoka katika utumwa wa dhambi zetu. Tunaalikwa kutoa shukurani zetu kwa tendo hili la ukombozi wetu. Tunamhitaji Yesu aponye upofu wetu wa imani. Tubaki kuona imani moja tu ambayo Kristo alikuja duniani akazaliwa na kukaa nasi, na anatufundisha imani sahihi kwa mifano na matendo yake. Katika kipindi hiki cha Majilio, tukiwa bado juma la kwanza la kipindi hiki cha kujiandaa kumpokea mkombozi wetu Yesu Kristo, leo kwa namna ya pekee Kristo anaonesha uwezo wake kwa kuzidisha wingi wa mikate michache na samaki wachache kuweza kuwatosha watu wengi namna hiyo. Hiyo ni kielelezo tosha kuwa huyo mkombozi tunayemsubiria na kumwimbia njoo Masia, njoo tukomboe, ni mwenye wingi wa uokovu, na anatualika tutoe ushirikiano kamili katika kupokea ukombozi huu tulioletewa na mwanaye wa pekee. Katika sehemu hii ya Injili ya Mathayo, hii sura ya 15 aya ya 29 hadi ya 37, tumealikwa kulitafakari neno la Mungu kwa imani na mapendo makuu. Yesu Kristo hafanyi muujiza kutoka hewani, bali anatumia vitu vilivyopo kati yetu. Wanafunzi wake walikuwa tayari na mikate na samaki, na Yesu anazidisha kutoka hivyo vichache na kuvifanya viwe vingi. Kristo anaanza muujiza huu mkuu kwa kumshukuru Mungu. Tunasoma, akaichukua ile mikate saba na visamaki, akamshukuru Mungu, akavimega, akawapa wanafunzi wake, nao wakawagawia watu. Kumbe nasi tunafundishwa katika maisha yetu kumshukuru Mungu kwa yale aliyotujalia. Anatuongezea zaidi. Kipindi hiki cha Majilio, Mungu anatuletea mkombozi. Tunapaswa kumshukuru kwa wema na upendo huo, ndipo naye atatubariki zaidi. Basi wapendwa katika Kristo, tumuombe Kristo atuimarishe katika jitihada zetu, ili katika maandalio yetu ya sikukuu hiyo kubwa, mapendo ya Kristo yatutawale. Tumsifu Yesu Kristo.
Maana neema si mwepesi wa hasira, si mwepesi wa neema, neema na pia si mwepesi wa hasira. Amejaa huruma na si mwepesi wa hasira. Amejaa neema, ni mwingi wa fadhili. Amejaa huruma na si mwepesi wa hasira. Amejaa neema, ni mwingi wa fadhili. Akusamehe na akuponya na magonjwa, aukomboa uhai wako na kaburi. Akutia fadhili, mwingi wa fadhili na rehema. Bwana amejaa huruma na neema, si mwepesi wa hasira. Amejaa huruma na neema, si mwepesi wa hasira. Amejaa huruma na neema, si mwepesi wa neema, neema na pia si mwepesi wa hasira. Amejaa huruma na si mwepesi wa hasira.
Mwepesi wa hasira, amejaa neema, ni mwingi wa fadhili. Kama mashariki ilivyo mbali na magharibi, ndivyo alivyoziweka dhambi zetu mbali nasi. Kama vile Baba yetu awahurumiavyo watoto wake, ndivyo awahurumiavyo wamchao.
Bwana amejaa huruma na neema, si mwepesi wa hasira. Amejaa huruma na neema, si mwepesi wa hasira.
Amejaa huruma na neema, si mwepesi wa neema, na pia si mwepesi wa hasira. Amejaa huruma na si mwepesi wa hasira. Amejaa neema, ni mwingi wa fadhili. Amejaa huruma na si mwepesi wa hasira. Amejaa neema, ni